Na mtazamaji, hizi ni kati ya habari ambazo zimeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Idadi kubwa ya Wakenya wakiendelea kusubiri mazungumzo kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii ni baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusitisha maandamano yake ambayo yaliweza kuwa ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Ni wazi ya kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kulazimika kurudisha maandamano yake ili aweze kuendelea kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na asubuhi ya leo Mheshimiwa Moses Wetangula ameweza kutuma ujumbe huu kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na ujumbe huu umeweza kuzua hisia kwa wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja. Sote tunafahamu kwamba kulingana na Mheshimiwa Rais William Ruto, angependa Raila Amolo Odinga aweze kuenda bungeni ili aweze kutoa malalamiko yake katika bunge hilo, na ni wazi ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuibuka kuwa mshindi, na kwa kuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga analifahamu jambo hilo, kwa kweli huenda akabadilisha wazo alilokuwa nalo kuanzia hapo awali. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, Mheshimiwa Moses Wetangula akiwa spika mkuu wa bunge la kitaifa ameweza kuweka wazi ya kwamba hataweza kufanya agizo ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuliomba ya kwamba bunge liweze kufanyika nje. Hii ni kutokana na Mheshimiwa Rais William Ruto kuwa na wafuasi wengi katika bunge hilo. Hivyo basi, endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kukubaliana na Mheshimiwa Rais William Ruto kufanya mazungumzo hayo katika bunge hilo, hivyo basi itakuwa wazi kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuibuka mshindi. Na kwa kuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufahamu jambo hilo, je, ataweza kukubali kufanya mazungumzo hayo katika bunge hilo? Na ni dhahiri ya kwamba Mheshimiwa Moses Wetangula yupo katika serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.